Maafisa wa afya katika eneo la Ugunja, kaunti ya Siaya leo wamesalia kwenye mizani kuhusiana na kisa ambapo familia moja inadai utepetevu kutoka kwa zahanati moja katika eneo hilo baada ya mtoto kufariki kwenye njia tata. Aidha, madaktari sasa wanasema kuwa mama ya mtoto huyo aliathirika hadi kizazi, huku familia ikidai haki, kama Ben Kirui anavyotuarifu.
Alhamisi tarehe 23 ilikuwa ni siku familia ya Joyce Adhiambo na mumewe Caleb Obiero walikuwa wameisubiri kwa hamu kuu. Ilikuwa ni siku ya kumpokea mgeni mwingine kwa boma lao, mtoto wao wa tano. Lakini matumaini yao yakageuka kuwa msiba. Saa 3 asubuhi katika zahanati ya Singomere alikopelekwa Rose kujifungua, taarifa za kuhuzunisha zikamfikia Caleb.
Akaona ni kama vidole za mtoto zimeanza kunyemelea nje. Baadaye akawaita, kuwaita hivyo wakakuja kuniangalia, wakajiuliza sasa hii ni nini tena?
Familia hii ikilaumu zahanati hii ya Singomere kwa utepetevu, wakidai kwamba zahanati hii haikuchukua hatua ya kumhamisha mama mjamzito licha ya kufahamu kuwa hawakuwa na uwezo wa kushughulikia hali ya Rose ambayo ilikuwa imezidi kuwa mbaya.
Mimi ningependa mimi na Joyce tupate haki, ama daktari wastakiwe, ili siku ingine tena mwingine akienda kujifungua Sigomere asipitie shida ambayo tumepitia.
Hospitali ya rufaa ya Siaya alikopelekwa Joyce baada ya hali yake kuzidi ilitangaza kuwa hawezi akashika mimba tena, kwani tumbo lake la uzazi lilikuwa imeathirika. Zahanati hiyo hata hivyo imesema kwa sasa haiwezi kuzungumzia suala hili kutokana na uzito wake. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.